Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Mwinyi? Nikisema hivyo namaanisha katika maeneo matatu tu ambayo nitayataja, Dr. Mwinyi ameweka zaidi ya trilioni 1.2. Eneo la kwanza, ujenzi wa uwanja wa ndege Pemba, ambapo tarehe 25 alikabidhi kwa wakandarasi, sasa hivi ujenzi unaendelea. Dr. Mwinyi pale peke yake ameweka bilioni 580. Nani kama Dr. Mwinyi? Dr. Mwinyi, eneo la bandari ya Wete mpya ambayo wakati wowote ujenzi ule utaanza, ameweka bilioni 327. Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini barabara ile ya Chake Chake mkoani, Dr. Mwinyi ameweka bilioni 280. Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Mwinyi? Mimi nataka niwaambie wenzangu, nataka niwaambie, kijua ni hiki, usipouanika utaula mbichi. Mmeipata hiyo eh? Kijua ni hiki, usipouanika utaula mbichi. Vipi unakwenda kuuanika? Ni tarehe 29 Oktoba. CCM oye! Tunaenda kuanika kwa kutiki ifikapo tarehe 29 Oktoba. Tena hapa nataka niwaoneshe mfano. Unacho kipeperushi kama hiki? Unacho kipeperushi kama hiki? Hebu kiangalie. Angalia, angalia, wapo 10. Lakini nani mwenye tabasamu lake pale la kuvutia jamani? Ni nani? Mheshimiwa, si kwetu kaskazini tusema wote wamfutuka hawa, wamfutuka mwili mzima. Ni peke yake Dr. Mwinyi ambaye tabasamu ambalo linaonesha maendeleo ya Zanzibar, inaonesha kuwajali Wazanzibari, inaonesha kuleta amani ya Wazanzibari kama alivyoanza kutuunganisha Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba nimwombee kura Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwanza nataka nimhakikishie Dr. Hussein Ali Mwinyi umeshinda kwa kura nyingi sana. Iliyobakia ni ada tu, tusubiri siku hiyo tuende tu tukatiki. Lakini muombe kura mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kura ziwe nyingi sana.